أنا أتكلم اللغة العربية؟
Akabi.
أنا أتكلم اللغة العربية وشبه؟
Akapakoma yani Clement Mzize, go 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 go, wewe malizia goli.
Oya madevu. Kama gawa.
Mimi niko poa kama unavyoniona. Kwanza nina furaha. Yaani kabla sijaingia kwenye mechi najiona niko makundi. Kabla sijaingia
Makundi gani?
ya klabu bingwa. Wewe unaona kuna mtu anatuzuia? Nakuuliza wewe, kuna mtu anatuzuia?
Makundi yale si chizi. Chizi.
Ndio tofauti sasa watajiri na maskini.
Chizi vunga.
Ngoja sikiliza. Yule uchizivunga ule, mimi naona tu kama analeta hasira. Umenielewa? Analeta hasira kwa nyati. Unajua bora ukutane na simba, chui, hata tembo, lakini sio ukutane na nyati aliyejeruhiwa. Si unajua eh? Sasa tunataka tumwambie kwamba uchizivunga umekuja kwenye ardhi ya Tanzania. Wapo wachezaji wakubwa wenye profile kubwa, umenielewa? Na wapo wachezaji ambao wanacheza kwenye timu yenye ubora barani Afrika ya 5, lakini kwa Yanga wanakaa.
Sawa. Na wewe umelipiwa?
Bosi kamaliza.
Na yeye na mandevu na
GSM. Sema GSM. Ngoja sikiliza. Blaza. Kati ya ngoja sikiliza.
mbona ndevu na nini na nini na nini umelipiwa?
Baba, hizi ndevu ziko kwenye thamani. Kuna klabu hapa inafurukuta kufikia thamani ya ndevu zangu lakini bado haifiki.
Mbona udevu nini, uchebe nini?
Baba, tajiri kaamua.
Umelipiwa nini?
Tajiri kaamua.
Alafu una fly nini fresh?
Tunafurahi. Baba, ngoja nikwambie. Hakuna kitu ambacho mimi nakupa leo, nakupa kitu kimoja, siri moja. Tanzania tuna matajiri hao wawili, umenielewa? Kuna tajiri anayejua kutumia, watu wa enjoy. Watu wataki wapate stress, wapate stroke, umenielewa? Kila mtu arelax. Leo unavyoniona Uchebe Yanga nina furaha GSM. GSM. Ila kuna tajiri wa pili sasa. Yeye ni mtaalamu wa kulalamika. Kila kukicha, hii familia inanitia hasara, hii familia najuta kuwa na watoto wengi, sijui kwa nini ilianzaje, kwa nani alikutuma? Umenielewa? Na siku zote wanasema njaa mbaya.
Njaa kulipiwa?
Mbaya. Kuzuri.
Aza njaa mbaya kulipiwa kuzuri vipi?
Sikiliza, njaa
Mbaya kulipiwa?
kuzuri. Mimi ninaelipiwa. Make bosi anajiweza. Bosi anajiweza. Huwezi ukalipia kama hujiwezi. Kuna kipindi nataka nikukumbushe 2016. Umenielewa? Huyo tajiri wa malalamiko alitaka jikune aingize mashabiki bure. Kilichomkuta kilimlamba. Na pia nikwambie kitu kimoja.
Kwa wewe burdan.
Burudani hilo. Kirosafi, sisi hatuna madeni kafu.
Na mademu zako.
Upande wa pili kwenye malalamiko FC.
Azam.
Azam, Azam namjua wewe. Azam likitokea deni analipa siku moja.
Nani sasa manini madeni?
Masaa. Anayefungwa 6 mfululizo ana madeni kafu. Ndio maana mechi zao zote hadi utapeli umo. Unajua hiyo?
Tapeli gani?
Watu tulipigwa wewe finali ile mimi nililipia kiingilio. Mpaka leo wananipeleka kwenye bonanza. Nikamwambia siji kwenye bonanza. Kuna game wakalipia tena kiingilio hapa, wakatuchaji. Yaani wao wanasafiri wako kwenye ndege wanatuma taarifa ya nani? Ya viingilio. Watu tunaingia mkenge. Kumbe wanahangaika kupata pesa kulipa deni kafu. Sisi GSM atafute hela kulipa deni kafu.
Basi kheri, hebu tiketi yako nini ni ya
VIPB. Thamani hiyo.
sasa nako umelipiwa pazuri.
Oh, pazuri baba. Baba, umuulize baba, sikiliza.
Ndevu mwenye ndinginya.
Baba, tungekuwa hatujalipiwa. Hatujalipiwa tiketi zingetoka. Si ungeingia kama nyumbu.
VIPB
Umeona? Maana hii tiketi imelipiwa.
umelipiwa vu.
Nimelipiwa na GSM. Yaani GSM, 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 GSM.
Kipande cha mtu kipande
Kasema Uchebe na kukubali twende.
cha mtu kimelipiwa.
Nimelipiwa baba. Najidai. Najivuna kuwa na tajiri namba moja asiyekuwa na malalamiko. Umenielewa? Brother, brother, enjoy ukiwa maisha ukiwepo Yanga.
Basi tutakutana baada ya mchezo.
Unasemaje wewe?
Tutakutana baada ya mchezo tujue.
Sema Yanga hiyo finali klabu bingwa.
Mimi sasa mimi sio shabiki.
Sio shabiki. Baba, kwa pila litakalopigwa leo usipohamia Yanga.
Wewe sema tu. Kwani mimi timu gani mpaka nihamie Yanga?
Nakujua. We team TV3. Sawa, utahama huku utakuja Yanga.
Basi poa.
Asante.